Karibu tena mtazamaji, tuendelee na mjadala wetu kwenye Yanayojiri, ikiwa tunaangazia mustakabali wa taifa, ikiwa imesalia saa chache tu Mheshimiwa Rais William Ruto afike katika majengo ya Bunge na kupeana taarifa zake kwa wananchi kuhusiana na masuala mbalimbali. Kawaida huwa anaangazia mambo ya maendeleo, wameafikia nini kwenye mikakati yao ya serikali, sera ambazo zimewekwa, na iwapo kuna matatizo mengi ambayo yanayomsibu mwananchi, ni baadhi ya mambo ambayo huwa anaangazia sana. Hapo ukiangazia hotuba zake zile za nyuma ambazo zimetolewa. Na leo pia katika baadhi ya mambo ambayo yanamsibu sana mwananchi ni hili swala la bima ya afya ya jamii ya SHA. Naomba tuingiliane kwenye hilo kwanza, nikianza na Mheshimiwa Naibu Gavana Mwangangi. Wewe unasimamia ile idara ya afya pale kaunti ya Machakos. Wakenya wanasema nini katika kupokea huduma kupitia hii bima ya afya ya jamii ambayo sasa imeanzishwa rasmi na inatekelezwa katika vituo mbalimbali? Je, mwananchi kule ambako umekuwa anafaidika nayo?
Ni kama tu hawa unasikia wanaongea hapa, ni kama tu hawa
Watu
This SHA hakuna mahali inafanya kazi, hakuna hatua tu, hakuna ati unaweza sikia hii kaunti inafanya kazi, hii haifanyi, ile namna hiyo. Hata kwa even private hospitals saa hii lazima utoe fedha ndio utibiwe.
Ndio.
Even mission faith based healthcare facilities lazima saa hii, kwa sababu wamedai fedha mingi na wameambiwa story mingi, utalipwa, mtalipwa, na hakuna, there is nothing, nothing at all, at all, at all that is happening.
Institutions. Ndio. Kutoka kwa ile NHIF.
So wakati unasikia wananchi wanaongea, nimesikia katika mkoa wa Magharibi, nimesikia Rift Valley wameongea, nimeona vile hapa wanaongea kuhusu hii SHA.
Nakuru.
Something needs to be done.
Tutarajie nini kwa rais?
Ama turudi na ujue maajabu haya. Hii SHA kuna muhindi amekimbizwa kutoka India. Hawa ndani hawa, hii muhindi ameletwa hapa, amepewa kandarasi ya bilioni 104. Lakini hii system haifanyi kazi. Pesa ya Wakenya amepewa. Ha? Ambaye according to nchi ya kigeni ya America, that is a criminal who is supposed to be in jail. Lakini hapa ni red carpet. Na zile vitu anafanya hakuna moja inaonekana kama inafanya kazi. So na mimi mafikira yangu hata hii hotuba ya rais, nafikiri asikize wa Kenya.
Tutarajie mabadiliko baada ya kusikia Wakenya ambao walikuwa wakizungumza pale kwamba haisaidii,
Ningeulizwa ikiwa kungekuwa na before to transit to a new system, kwanza tukiendelea na ile ya NHIF, ama saa hii SHA itumie ile system ilikuwa ya NHIF na tuambiwe hii ilikuwa na hii shortfall, hii 1 2 3, na tuna fix hii na hii na hii so that we improve.
irekebishwe.
Hata sisi tumesema hivyo.
Okay? Lakini sasa ukisema hii ni mbaya na ile unaleta ndio imegharimu fedha mingi in the history of this country, I think sielewi.
Daktari Alphonse,
Nafikiria vile anasema, hata sisi katika pande zetu tumesema hivyo. Jambo la kwanza tukubaliane ya kwamba rais alikuwa na matarajio mazuri katika akili yake ya kufanya nchi yake iendelee, lakini ukuwa na matarajio mazuri alafu uone imekuja, lakini kuna shida nyingi hapa na pale, unaketi chini. Kwa hivyo nini inatakiwa kufanyika leo? Sisi kama watu wa NCCK tulisema ya kwamba hatuna shida, turudi nyuma, tuanalyze hili jambo, turudishe kuje NHIF ili wale walikuwa wanaendelea kutibiwa waendelee. Kama ni jopo kasi liundwe, tuangalie mambo vizuri, alafu turudishe kwa SHA. Lakini hatuwezi ng'ang'ana hapa na pale tukipigana tukisema inafanya haifanyi, inafanya haifanyi. So rais anatakiwa kusema nini leo? Rais amesema tunamsikia, tunamjua, yeye ni rafiki yetu, ni ndugu yetu na ni rais wetu. Kama ningeulizwa ningesema leo rais, jambo la kwanza, yale mambo anaongea najua imefanyiwa utafiti, na kama inafanyiwa utafiti na watu wengi wako prejudiced tayari, jambo la kwanza rais sasa asiongee, sasa afanye tu resolution.
lakini katiba inamshurutisha atoke azungumze.
Yes. Okay, atazungumuza, asungumuze akitupatia direction to do, akitupatia njia za kufanya, atuambia hii tutafanya hivi na muda, hii itafanywa hivi na muda.
Wakenya hawana shida na rais. SHA tutabadilisha, tutaweka hiyo, tutaenda park kwa, tutarudi kwa ile NHIF kwa muda fulani, alafu ikifika hiyo muda tutakuwa tumetengeneza haya mambo, tuendelee. Kama ni mambo ya hii mambo ya elimu kuna shida hapa na pale.
Tutazungumzia hiyo. Unapozungumzia kusema kwamba kidogo Mwangangi, Wakenya hawana shida na rais. Wakenya wana shida na nini?
Wakenya wana shida na yale mambo. Rais kama mtu ana shida gani? Ule mtu ana shida ni uamuzi ambayo inatengenezwa na system. System ambayo rais anaongoza ndio zina shida. System ambayo hapa iko kama watu wa health.
Aha.
Wengi wao wanamdanganya rais inafanyika, lakini haifanyiki. Ndio unasikia watu wa dini tunasema hakuna ukweli hapo.
Kwa hiyo katika utendakazi wake na utawala wake kuna hujuma ambazo zinazoendelea nyuma nyuma.
Yes, lazima kuna watu wanamdanganya inaendelea na iendelei.
Mimi nafikiria niko na maoni tofauti.
Na Mwangangi.
Wakenya wako na shida na rais. Tuseme ukweli. Wakenya tuko na mimi naunga au mkono. Kwa sababu kwa nini Wakenya waseme Ruto must go? Kwa nini hawasemi mwingine must go? Which single policy is working for this government? Moja tu, na nauliza Baba Askofu, na ni msomi, ni daktari, aeleze Wakenya, aseme hii policy moja ya serikali hii tangu ingie inafanya kazi. Yote inaendelea inazama mahali, inaendelea inazama huko. The only policy that has worked for this government ni kufukuza Gachagua.
Tukijapo kwa Gachagua.
Na nikuje nikueleze jambo lingine. Saa hii kama rais wa taifa is a symbol of unity. Ni baba yetu sisi wote.
Ndio.
Hatuna rais mwingine, ni yeye. Lakini rais mmoja wa Marekani, Richard Milhous Nixon, alipokuwa anajiuzuru after Watergate scandal, kuna jambo alisema. Alisema, utaniruhusu niseme na Kiingereza.
Naam, endelea.
Alisema, "I'm not going to blame juniors or anyone in my administration who exceeded his or her
Mandate
yes. In any organization, the person at the top bears responsibility. And therefore, that responsibility rests in this office and therefore I resign."
iko kwangu.
Hiyo ni kumaanisha nini? Hii lawama yote, Wakenya waliamka siku moja wakachagua rais na ndiye wanajua na ndio kila kitu inaenda kwake. It is on that basis tunasema because tuko na kiongozi wetu pale juu, haya mambo yote ni yeye tunapaswa kupelekea, hakuna mwingine. These others around him, ati mtu amefanya nini, those are busy bodies. Ni mtu mmoja tuliamkia tukapigia kura, yeye ndiye ameleta hawa watu, sisi hatuwajui, ni yeye tunajua. Na ndio maana unasema because vitu imeshindikana, hakuna kitu inafanyika saa hii, hakuna kitu inasonga mbele. Watu wetu saa hii, wakati tunazungumza, tunaendelea kuzungumzia afya which is not working, tunamaanisha even the dialysis officer, patients wanaendelea kuumia.
Wanapata matatizo, ndio.
Watu wanauza their properties ndio waende hospitali walipe ndio wafanyiwe dialysis.
Ndio.
Is that what we want? Na muhindi anakuja hapa anapewa kandarasi ya mabilioni.
Kiufupi unavyosema ni kwamba sera hazifanyi kazi.
Sera sifanyi kazi.
Alidanganya Wakenya.
Definitely. Kuna siku umesikia Kenya
Nasema hivi kwa sababu viongozi wa kidini walitoka Alhamisi na kusema umewadanganya Wakenya.
Ndio maana nimesema ya kwamba hata rais akikuja leo aseme nini, ni nani anamwamini? Nani anaamini what Kenya Kwanza is doing? Okay? Sasa hapo tena uangalie jambo lingine. Unaona Kenya saa hii iko in a very precarious situation. Kenya's image abroad. Tulianza kwanza na maneno ya Wakenya wanapewa kazi sijui Canada, Canada ikakataa. Germany waka riot wakasema sisi hata hatuna kazi mnaleta Wakenya. Pia hao wakakataa. Tumekuja saa hii umesikia these forced abductions, both Kenyans and external citizens. What do you expect? How about the image of this country abroad? Nani atakuja kuwekeza hapa na nchi ambayo ukitembea street anything can happen to you? Unasikia hata Mkenya hapa anaongea anasema kabla wani abduct, wacha nimalizie hapo. Sasa hiyo ni kumaanisha nini? Do we have faith in our institutions? By the way, before nikuja hapa, nimeongea na very senior security officer in this country. Sitaki nini. They need one thing.
Na hii mambo hii takataka utaiona. Inspector General of Police apewe hii utekaji nyara, hii uhalifu tunaiona hapa, utaiona.
Takataka kumaanisha utekaji nyara.
Saa hii vitengo zetu za usalama sikuwe huru, waachiliwe wafanye ile kazi wanapaswa kufanya, na some of these things hautaziona.
Independent.
Tuje kwa daktari, labda mawazo yako kuhusiana na viwango vya hali ya usalama. Kijana mmoja pale alizungumza kwamba kabla nimalize, hebu acha nimalize nitoke kabla niteke nyara, ni kumaanisha kwamba hivi ni visa ambavyo vimekithiri na pia kuna utovu wa usalama wa hali ya juu nchini Kenya. Labda unatarajia rais azungumzie nini kuhusiana na mambo ya usalama na hasa utekaji nyara ambao umekuwa bado ukishuhudiwa?
Kusema kweli, vile naibu gavana hapa amesema, hakuna jambo linaweza fanyika kwa nchi kama hii bila mkuu wa polisi kujua. Na ukituambia ilifanyika bila kujua, hapo unatuchezea Wakenya. Ni kusema unajua. Aidha kuna watu unafuata amri, sababu amri ni mzito kuliko mwenye kupeana, alafu unafanya baadaye unagundua kwamba umefanya vibaya. Wakenya wanahitaji hawa watu wawe independent. Vyombo vya security yetu iwe independent, watengeneze uamuzi ili wakifanya makosa tunaambia mmefanya makosa hii na hii, huyo mkuu wa polisi anafanya nini, anaenda. Tulikuwa na mkuu wa polisi alikuwa anaitwa Kome, alipoona ni kungumu akaenda. Tulikuwa nafikiria kwamba huyu akija, Bwana Kanja akija, sasa mambo itakuwa shwari because atakuwa independent. Sisi kama Wakenya, hata tukisema mtu ule anaitwa rais, tujiulize kweli hii watu wako independent kabisa? Mtu akisemekana ya kwamba alikuja akachukuliwa, alikuja akachukua pale Lavington akaenda na akafikishwa Uganda, aliruka ama alipitia wapi? Tuna wanajeshi, askari wetu wa hewa, kuna wa nchi, kuna mpaka. Kwa hivyo kutuambia hakujua, kusema kweli ni kuchezea Wakenya. Kwa hivyo tufanye nini? Tujaribu sana viwango vyetu vya security viwe independent na vifuate sheria. Wale vijana wa Gen Z walisema kitu kimoja, tunahitaji tu Wakenya wafuate sheria, viongozi wafuate sheria na Wakenya tufuate sheria. Tukifuata sheria hakuna shida. Kwa mfano, huyu mtu mnasema alitolewa hapa, kama ingekuwa sheria kwanza ingefuatwa aliingilia wapi na alipofika alienda wapi na achunguzwe, alafu afanye nini. Lakini hamwezi mchukua mtu kama gunia mweke kwa gari asikiza kwa Uganda. Surely hiyo mtakuwa mnatuchezea Wakenya. Ndipo wanadini walisema, wanadini walisema kuna mambo ilisemwa na haikufanyika. Tukisema kuna uongo mahali, kuna mambo ilisemwa na haikufanyika na tunaona ilifanyika. Kwa mfano, kutuambia hatukujua ati huyu mtu alikuja na akaondoka na hatukujua ameenda, sio ni kutudanganya.
Lakini sasa nyinyi kama viongozi wa dini, huyu ni kiongozi wa taifa, inapofikia mahali mpaka mnamwambia rais unadanganya, hamuoni pia kama kidogo ile heshima yake mnaishukisha?
Kuna mambo ilisemekana lakini haikufanywa.
Ahadi,
Kuna ahadi zilitolewa na sikufanywa, aidha muda ya kutekelezwa.
muda huko wa kutekeleza.
Hiyo ni kusema kwamba kesho fanya jambo. Kusema kweli, mtu wa dini anatakiwa afiche.
Ni kiongozi wa dini.
Sababu wewe unakuja kanisa tunaabudu pamoja, na kitu muhimu sana na tuseme ukweli mbele ya Mungu. Kiongozi wa dini kama wangesema kama wale wa ndugu wa Roman Catholic ambao tuko pamoja na hao, kusema kweli tuko pamoja, dini ni moja, kanisa ni moja. Na ndivyo hivyo ndio imani yetu katika ulimwengu, kanisa ni moja, kanisa ni takatifu, kanisa linafanya kazi moja. Hao viongozi ile mambo waliongea ilikuwa mambo ambayo ilifanyiwa utafiti. Sisi watu wa dini hatuamuki na kusema yale mambo tumepata kwa njia. Tuna viongozi wetu ambao wanafanya utafiti. Kama sisi katika NCCK, kabla hatujasema jambo, tunakuwa tumefanyia utafiti kule mashinani na huku, alafu tunasema hapa tutafute solution. Solution yetu ni hii. Saa ingine tunamwambia rais akiwa pale, saa ingine tunaambia Wakenya kama hili jambo la SHA tumesema wandugu, pause. Just pause. Subiri kidogo, usiambie mgonjwa asubiri, wewe subiri. Don't tell a patient to be patient, you be patient and then do the right thing.
Okay, vyema kabisa. Labda Mwangangi, hoja zako kabla tunakwenda kwenye mapumziko kidogo kuhusiana na swala hili lote la Mheshimiwa Rais kukaripiwa na viongozi wa kidini na kumwambia kwamba hapana, hapa sivyo vile ilivyokuwa.
Namuomba tu awahakikishie they will not be abducted, there will not be forceful disappearance of church leaders just like Kenyans. Hiyo aeleze wa Kenya, kwa sababu statement moja tu ya kanisa imetoa all manner of reactions from order administration hii Kenya Kwanza.
Ndio.
Hii Kenya Kwanza administration ikiongozwa na rais wetu. Jambo lingine, nchi hii tulikuwa na Vision 2030. Nchi hii under President Kibaki na President Uhuru Kenyatta akaishikilia vizuri.
Ndio.
Because ni Vision 2030, ningeomba rais aizungumzie, aseme kama nchi tumefika hapa na by the time tunafika 2030 tutakuwa tumefika wapi, tutakuwa tumemaliza, tutakuwa tuna review, tukuwe na vision nyingine. Hata even at continental level tuko na Vision 2060, si ndio?
Ndio.
Na tuko within East Africa tuko na ile vision yetu, and under that vision we need to have achieved moja, mbili, tatu. Yeah, so rais ni vizuri azungumzie hiyo. Katika upande wa usalama, this forced disappearance, unajua rais, hilo ni jambo moja lilimleta katika mamlaka. Alisema under his watch hakuna mtu atatekwa nyara.
Hakuna mtu atatekwa nyara.
Hii maneno ya kamata kamata kila Friday haitatokea.
Friday.
Lakini hiyo imegraduate to forced disappearance ya Wakenya. Hii serikali imeenda. Kenya Kwanza will go down to history. When the history of this country is written, hakuna awanja kati ya miaka 2 hiyo wameua watu more than any other administration, even under colonial.
Hawajamaliza muda wao lakini. Mwangangi, lakini hizi ni taarifa ambazo labda hazijathibitishwa. Kuua vipi?
Kuna goja, goja. Kuna Kenya National Commission on Human Rights.
Ndio.
The record is there.
Ndio.
Sisemi mambo ambayo tunajua wale wanarika vile wameuliwa, hata wengine tumeona wanatolewa hapa. Hiyo record iko na serikali iko nayo. Ngungu, uniambie serikali ya baba wa taifa, mwanzilishi wa taifa hili Mzee Jomo Kenyatta, rais wa pili Daniel Toroitich arap Moi, serikali ya Mwai Kibaki na serikali ya Uhuru, niambie ni serikali gani within 2 years watu wamekufa kama hao?
Moi.
Niambie tu, even at the height of repealing of section 2A early 90s, hiyo haikutendeka na watu bado wanaendelea kupotea, wanaendelea.
Section 2. Yeah.
Is it that in this country kuna vitengo ambayo ni specifically ya kuangalia Wakenya na kuwateka nyara, ama what is happening in this country?
Tutakuja tuliendeleze swala la usalama, ni swala la msingi sana. Mwangangi hapa nikiwa na Daktari Alphonse ambao ndio wageni wetu siku hii ya leo. Tunakwenda kwenye pumziko fupi ese, tutarudi kwenye muda usiokuwa mrefu, lakini kumbuka pia leo ni siku ambayo Mheshimiwa Rais William Ruto anatarajiwa kupeana taarifa yake kwa Wakenya kulingana na katiba, aelezee mikakati ambayo imeafikiwa, mipango ambayo anayo, na pia ni kitu gani ambacho kinamsibu mwananchi. Na kama tulivyoona kupitia Wakenya ambao tumetoka kuzungumza nao kupitia maeneo mbalimbali kuanzia asubuhi, ni kwamba tatizo kubwa ni swala la afya, na kama anavyosema wengi kwamba kuna watu wanafariki huku mashinani, na tumeelezewa kwamba ni tatizo kubwa kwa sasa, kando na ile tatizo ambalo tumetoka kuzungumzia, swala la usalama ambalo tutakuja kuliendeleza. Usiende mbali, tutarudi kwenye muda usiokuwa mrefu.